In your hands raise the flag of freedom.
Jua linapochomoza, Kenya inaamka kwa nguvu na azma. Mwanafunzi anakimbia na vitabu mkononi kuelekea shuleni. Mwalimu anaandaa somo la siku. Mkurufunzi ananoa ujuzi wake karakarani, naye mhandisi chipukizi anaandaa programu ya kompyuta. Kwa pamoja, shughuli hizi zinabeba ishara ya taifa linalostawi. Tangu mwaka 1963 hadi sasa, maana ya madaraka imebadilika. Hapo awali maadhimisho haya yalikuwa ya kujivunia uhuru wa kujitawala kisiasa. Hata hivyo, sasa yanaangazia uwezo wa kukuza uchumi wetu. Leo hii taifa hili liko katika mkondo muhimu wa uchumi. Zaidi ya asilimia 75 ya idadi ya watu nchini ni chini ya umri wa miaka 35. Hii ni rasilimali muhimu, vijana chipukizi wenye nguvu na maono. Kwa kutambua hilo, serikali imeipa kipaumbele sekta ya elimu katika mikakati ya kitaifa na kuifanya kuwa huduma muhimu ya kijamii, kichocheo cha ukuaji wa uchumi, ubunifu na mbinu ya kuleta fursa nyingi maishani.
Education is now a central pillar in our economic development, including ensuring that we have human capital that is globally competitive. And the budgetary allocation to the sector has moved from 500 billion in the year 2022, when this administration came into power, to 702 billion in the financial year 2025-2026, to moving to the proposed budget for 2026-2027 of 767 billion.
Leo hii sekta ya elimu inahusisha zaidi ya wanafunzi milioni 18 kote nchini, zaidi ya taasisi 30,000 za mafunzo pamoja na zaidi ya walimu 300,000. Kupitia ruzuku ya masomo na miradi mingine ya elimu, mamilioni wanapokea elimu ya msingi na kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi anayekosa elimu kwa sababu ya uhaba wa fedha.
Hii shule tulihitaji madarasa 4. Wakati tulikuwa tu tunaona kama hatutaweza, serikali iliingilia na ikatupa sisi darasa 5.
Serikali ilitupatia pesa tukaweza kujenga jiko la kisasa, tukajenga madarasa na pia tunanunua madawati kwa wanafunzi wetu.
Kupitia mtaala wa elimu ya umilisi, yani competency based curriculum, masomo yameelekezwa katika ukuzaji wa ujuzi wa vitendo badala ya kukariri. Huu ndio ustadi unaohitajika maishani, hasa katika uchumi wa sasa, wala si ufanisi katika mtihani tu.
Huu mfumo ni mfumo bora zaidi. Mara mingi ina deal na mwanafunzi. Kwa hivyo anaweza kufikiria, anaweza tatua shida, anaweza hata kusolve chenye anahitajika kufanya.
Things like sports and arts was not a major deal, but right now a kid is able to identify their talent way back when they are starting from the elementary education. So by the time they are even sitting for their either KPSEA or JPSEA at the grade 9, this learner already know where they want to venture in.
Nguzo kuu ya mabadiliko haya ni walimu. Walimu wamekuwa nguzo muhimu katika hatua hii, kwani wanachangia utoaji wa elimu bora. Tangu mwaka 2022, serikali imeajiri zaidi ya walimu 100,000 huku ikilenga kuongeza wengine 16,000 zaidi kufikia mwaka 2027.
Nashukuru serikali ikakuja ikatoa nafasi na nikawa already niko hapo mbele kwa sababu nilianza kama intern, then wakatuconfirm.
I am newly employed here and the government is really trying because last year we had very few teachers.
Ili kuandaa walimu hao ipasavyo, Vyuo vya mafunzo ya walimu vimeimarishwa ili kuhakikisha walimu wana mikakati ya kisasa, uwezo wa kidijitali na mbinu zinazokidhi mahitaji ya malengo ya wanafunzi.
The P1 curriculum was kind of theoretical oriented, and a lot of competency was not acquired. It was more knowledge oriented, and that's why the ministry had to roll out a 3-year curriculum to accommodate the professional courses.
And this one, the pedagogies of teaching, quite different. This is student-centered, the other one was teacher-centered. So I'm very well conversant with the current curriculum, and I'm very ready to go and impart not only knowledge, but skills and values to the young people of this nation.
Hata hivyo, elimu haiko darasani peke yake. Mbali na masomo ya darasani, ukuzaji wa talanta za wanafunzi ni mbinu mwafaka ya kuendeleza taifa. Uwekezaji katika michezo, muziki na sanaa kote nchini unawapa vijana fursa za kujieleza, kuwa wajasiriamali na kuendeleza taaluma zao kulingana na vipaji vyao.
Wasichana wa St. Thomas Girls wamejulikana kwa mambo ya kuimba, na wanapoenda mashindano huenda hadi katika nafasi ya kitaifa ambao ni nationals.
In St. Joseph's, we have a class that is sports-oriented. If students are performing well in sports, they must be made to know that they can still perform very well in academics.
Nafurahia government kuleta hii new curriculum ya sports na pia kusoma kwa class. Hiyo inatusaidia sana juu ukiangalia kitambo kuna watu wengi sana walitamani, walikuwa na talent but curriculum haikuruhusu.
Kuendelea na mkondo huo, kwa sasa taifa linaangazia uboreshaji wa ujuzi. Usajili wa wanafunzi katika taasisi za kiufundi na mafunzo anuai umeendelea kuongezeka kuambatana na zaidi ya vyuo vya kitaifa vya kiufundi 30, zaidi ya taasisi 2900 zilizosajiliwa na zaidi ya vituo 1000 vya kutoa mafunzo anuai kote nchini.
For us to industrialize as a country, we need 4 M's. We need money, we need market, and we need machine. And the fourth M is man. Man is the skilled manpower. And therefore, it is up to the Ministry of Education in the State Department for TVET especially, to produce this man who is the most important in the industrialization of a country. And therefore, the State Department of TVET has been going through the reforms that will ensure that we have that skilled manpower.
Uimarishaji wa ujuzi unaashiria mikakati bayana ya kuwa na wanafunzi walio na ujuzi wanaoambatana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya kiviwanda.
We developed curricula aligned to industry. So we have a team of industry experts who sit with us when we are doing the curricula. They also monitor what we are doing during the training, and that ensures that the graduates we have are well prepared for work.
TVET is the master key for success because the previous traditional ways of training, people will go into the world of work and they will require to be retrained. So you will find an employer will spend more money training somebody to make him an expert.
We are training with an end in mind. We are training for the industry through the dual training, where the trainees are in the institution, one module, which is 3 months, and another block they go to the industry for another 3 months.
The necessity is actually the matter of invention. We were hit by a road accident. Then is where we thought to come up with an idea whereby the vehicle will be able to detect alcohol content in the driver's breath. And if the alcohol level is above the thresholds, the system will automatically trigger an engine shutdown and also alert the next of kin, maybe your wife or your husband.
I came to realize that around our institution, most of the people have dairy cows. That's why I came up with this project. It is called the angle-based grinder. For security, the project had to be mobile, whereby you can move it to the farm and remove it to the farm and keep it back to your house. We realized that motors use a lot of power. That's why I decided to use this grinder.
Tangu nikuje hii kwa shule ya Garissa, naweza fanya sahi roofing, masonry, tile laying, painting, And even set out the building.
What TVET is doing is to train the youth, give them skills. Once they acquire these skills, now they go under and change that into their potential into opportunities.
Katika ngazi ya juu zaidi ya elimu, vyuo vikuu vinaendelea kubadilika na kuwa kichocheo cha kukuza wanafunzi, huku wanafunzi waliosajiliwa wakifikia takriban 680,000. Vyuo hivi vikuu vinaendelea kuwa vituo vya ubunifu, ujasiriamali na utafiti vinavyogeuza mawazo ili kuleta suluhu kwa changamoto zinazokabili maeneo mbalimbali nchini.
The university centers around innovation, thinks innovation, dreams innovation, and works around innovation. And so in all the fields where we are, we are thinking innovation and innovation. It's our main niche.
The studies that have been done about Mathenge has proven that it is very hard for you to eliminate Mathenge. So the only way we can try to control is making use of the Mathenge. Specifically, we want to produce a soap.
Ili kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma, mpango wa kuwasajili wanafunzi vyuoni kulingana na kozi zinazowafaa pamoja na ufadhili wa masomo unahakikisha kuwa utoaji wa elimu unajumuisha wote kwa usawa. Tayari zaidi ya wanafunzi 400,000 wananufaika kutokana na mpango huu, kuhakikisha kuwa uhaba wa fedha si kizingiti kwa wanafunzi wanaotaka kufikia ndoto zao.
In the old model, a student or a child of a minister would get the same funding as a child of a boda boda operator, meaning that there was unfairness. We know what your capacity is in terms of what you need to pay, and we know who needs to be supported fully, up to 95%, up to 90%, and who needs to be supported up to 40%.
Wakati huo huo, juhudi za kupanua mbinu za kupata elimu zinahakikisha kuwa kila Mkenya anapata fursa maishani.
We allow every girl to come back to school. So our school has a way of looking for them and giving them a second chance. When it comes to school fees and then we see this one has a problem, we don't tell them to go. To go where? We get them scholarships and donors, sometimes from the CDF, and talking to the parent so that they can also bring what they have.
It's actually a very nice opportunity for dropouts like us, because if it wasn't for that policy, I think most of us will have been committing suicide, going for early pregnancies, early marriages, and then early marriages aren't really good for us.
Shule nimejoin form 1, nikadrop kidogo juu ya kupata mimba, nikarudi na nataka kumaliza shule nikuwe nurse. So wametusaidia sana, tunasema tu asante.
I chose CICRI because we are being given a good accommodation. My learning in this institution has really helped me a lot and has also managed me to work in the construction site and has also helped me to build my own house.
The uniqueness of this college is that we have all forms of disability in one basket, and these people are integrated to learn together. Most of our courses are run at the same time with two people. One person is signing for those who cannot speak, while another person is teaching what is in the curriculum.
Kupitia elimu ya watu wazima, Wakenya wengi wanapata nafasi nyingine ya kusoma.
Wamama wakijitoa hivi inawapata courage wasichana wetu, watakuwa na bidii ya kusoma. At least ni kama kulingana na mimi ni kama motivation kwa wasichana wetu walio chini.
Nimeingia kwa darasa hili sababu kuna mambo yananipita, siwezi jua hasara na faida ya biashara yangu, ndio sababu imenibidi niingie, ndio at least nijue ni kitu gani ninafanya kwa biashara yangu.
Aidha, wafanyikazi kutoka Kenya wanaendelea kuchangia ukuzaji wa uchumi kote duniani. Kupitia mipango ya uhamishaji wa wafanyikazi, kwa mfano kazi majuu, Wakenya walio na ujuzi wanapata fursa katika nchi za nje na kujiongezea ujuzi huku wakijiendeleza maishani na hivyo kuistawisha nchi.
Nimepata opportunity ya kwenda outside the country, UK, kwenda kufanya ukulima. That's a good opportunity. We don't take it for granted. Kumaliza shule na upate hiyo opportunity ni kumaanisha this is a good course.
Kufanyika kwa sherehe za Madaraka katika kaunti ya Wajir ni ishara tosha ya serikali kujitolea kuhakikisha kuna maendeleo ya kitaifa inayojumuisha na kuhusisha wote, kwa kuhakikisha hakuna eneo wala raia yeyote anayeachwa nyuma.
When we talk of marginalization, I think education is the only thing that will fill that gap, because the education we are getting is the same education most of the other places are getting. The CBE learners are getting in Nairobi is the CBE that Wabera learners are getting, because we have the same teachers, same trend in these colleges.
We are doing what a child in Nairobi is doing. We are not marginalized. Kwa sababu kitabu ni ile ile tu, masomo ni ile ile tu. Ile input tunafanya tu, tunasema walimu wafanye it practical.
Kote nchini Kenya, kizazi kipya kinaibuka kikiwa na maarifa na ujuzi kwa lengo la kufikia ndoto za siku zijazo. Hii bila shaka ndiyo Kenya inayoibuka. Masomo, ujuzi, kesho yetu. Happy Madaraka Day.